Ngoja nikwambie kweli kuhusiana na haters, watu wenye chuki na wivu. Ukiona hakuna mtu ambaye anakuchukulia kama adui, ujue hauna umuhimu kiasi hicho kama jinsi ambavyo unafikiria una umuhimu. Ukiona hakuna mtu ambaye anakusema na kuzungumzia wakati haupo, ujue hauonekani sokoni vizuri, kwa sababu ukionekana vizuri sokoni, lazima hawa watu ombea ombea wataanza kupigana maneno kuhusu wewe. Ukiona kuna mtu ambaye anataka kukuonea, maana yake wewe una thamani uko nayo ndani yako, ndio maana anataka take advantage you, kukutumia kwa matumizi yake, kwa sababu kuna jambo la thamani ambalo ameligundua lipo ndani yako, ndio maana anataka kutumia kwa manufaa yake. Ukiona mtu anaanza kukuiga kila kitu unachokifanya anakifanya yeye anakikopi, maana yake una influence kwenye kitu unachokifanya. Ukiona mtu anataka kukushusha, maana yake ni kwamba umemzidi kila kitu. Ukiona mtu anakudoubt maamuzi unayofanya ama vitu unavyofanya, anakuwekea doubt, hawezi afiki mbali huyo. Maana yake ni kwamba unafanya vitu ambavyo kwa uwezo wao na uelewa wao kwao wanaviita ni impossible, ni haviwezekani, lakini kitendo cha kuvifanya ni una prove kwamba kwenu mmesema ni impossible, lakini kwangu hiyo ndio vitu ninavyovifanya. Kukosolewa ni moja kati ya muundo wa kuonyesha mtu anakuadmire sana. Mwisho wa siku, haters wako au watu ambao wana wivu na kuchukia, hao ni mashabiki zako wakubwa kuliko hata mashabiki zako ambao wanajionyesha wazi.